Tutawanyoosha kweli kweli.
Viongozi wakuu wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Bara, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, waliokuwa ndani ya ofisi za Chadema akiwemo mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe na mwenyekiti wa vijana Taifa Mwalimu John Pambalu. Viongozi hao walifika mkoani Mbeya kwa ajili ya kuadhimisha siku ya vijana Jumatatu hii Agosti 12 mkoani Mbeya, ambapo polisi nchini kupitia kamishna wa operesheni na mafunzo wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma CP Awadhi Haji inadai imebaini kuwa lengo la kongamano lililopangwa kufanywa na Chadema kupitia vijana lina nia ovu ya kuchochea maandamano yasiyokuwa na tija kutokana na kauli tata za katibu mwenezi wa Bavicha Taifa Twaha Mwaipaya zinazodaiwa kwamba zinahatarisha amani ya taifa.
Viongozi hao wameendelea kutoa kauli ambazo hazionyeshi kuwa na lengo la kwenda kuadhimisha siku ya vijana duniani, bali ni kwenda kuhamasisha kufanya vitendo vinavyolenga. Tutawanyoosha kweli kweli.
Kwa mujibu wa msemaji wa Chadema John Mrema, viongozi waliokamatwa ni pamoja na makamu mwenyekiti wa taifa upande wa bara Tundu Antipas Lissu, katibu mkuu wa Chadema John John Mnyika, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Joseph Osmund Mbilinyi Sugu, katibu wa kanda ya Nyasa Gwamaka Mbugi na viongozi wa baraza la vijana Bavicha wakiongozwa na mwenezi ama mratibu huyo wa Bavicha Taifa Twaha Mwaipaya na kusambazwa kwenye vituo mbalimbali vya polisi hasa katika mikoa ya Mbeya, Songwe ikidhaniwa na Iringa. Hii ni baada ya jeshi la polisi kote nchini Tanzania kuwakamata mamia ya vijana waliokuwa wakisafiri kuelekea mkoani Mbeya kwenye maadhimisho ya siku ya vijana katikati ya jiji hilo la Mbeya katika uwanja wa Ruanda Nzovwe. Taarifa zinaeleza kuwa msajili wa vyama vya siasa nchini amewaita ofisini kwake Agosti 13, 2024 viongozi watatu wa kitaifa ambao ni mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe, katibu mkuu John Mnyika na mwenyekiti wa Bavicha Taifa Mwalimu John Pambalu, ambapo wawili hao yani John Pambalu na Freeman Mbowe wameingia tayari mkoani Mbeya, na inaelezwa kwamba baada ya kutua katika uwanja wa kimataifa wa ndege Songwe Mbeya ili kwenda kuzungumza na viongozi waandamizi wa jeshi la polisi kuhusu kukamatwa kwa viongozi wengine wa Chadema na kuhusu hali zao kiafya, pia wamekamatwa. Hali ya ulinzi imeimarishwa ndani na nje ya viunga vya jiji la Mbeya katika maeneo mbalimbali kwa maofisa wa jeshi la polisi kutandazwa wakishuhudiwa mitaani na kwenye shughuli mbalimbali za wananchi ikiwemo maeneo ya vituo vya polisi. Mtandao wa kutetea haki za binadamu nchini Tanzania THRDC umeitaka serikali kupitia jeshi la polisi kuwaachia mara moja viongozi na wanachama wote wa Chadema waliokamatwa ndani na nje ya mkoa wa Mbeya ikiwemo mkoani Iringa na Rukwa, pamoja na waandishi wa habari wote waliokamatwa ambao pia walishikiliwa mwishoni mwa juma. Na kamata kamata na zuia hiyo inaendelea kusikika katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Maadhimisho ya siku ya vijana duniani huadhimishwa Agosti 12 ya kila mwaka kote ulimwenguni ili kuwaleta vijana kwa pamoja kutafakari mchango wao hasa katika nyanja za kiuchumi, kisiasa na kijamii, ambapo vijana wa ngome ya chama cha ACT Wazalendo chini ya mwenyekiti wake Abdul Nondo wamefanya maadhimisho hayo visiwani Zanzibar. Vijana wa Chama cha Mapinduzi yani UVCCM wanaendelea na maadhimisho hayo katika maeneo mbalimbali, lakini kwa vijana wa Chadema yani Bavicha, maadhimisho hayo yametia doa na kushindwa kufanikisha kama walivyopanga kuyafanya Agosti 12 mkoani Mbeya. Hii ni baada ya kuzuiwa na jeshi la polisi na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini ikidaiwa kuwa na ajenda ambayo siyo ya kongamano nyuma yake. Na ulinzi umeimarika katika jiji la Mbeya, hasa kwenye vituo vingi vya polisi na uwanja wa Ruanda Nzovwe palipotarajiwa kufanyika kwa kongamano hilo. Ikumbukwe, kwa mujibu wa ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kifungu cha 11 cha Kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa sura namba 258 na marekebisho yake ya mwaka 2024, mkataba wa kimataifa wa haki za kiraia na kisiasa wa mwaka 1966 sanjari na mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na watu wa mwaka 1981, ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara, makongamano pamoja na maandamano. Kitendo hiki pia kinakinzana na msimamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye Januari 2023 alitangaza kufuta zuio la mikutano ya hadhara sanjari na shughuli nyinginezo za kisiasa ambazo zilikuwa zimepigwa marufuku tangu mwaka 2016. Wakati huo hatua za jeshi la polisi kuzuia shughuli halali za kisiasa zikienda kinyume na dhana halisi ya 4R za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zinazolenga kuleta maridhiano na ustamilivu wa tofauti za kisiasa. Katika hayo yote, jeshi la polisi lina mpango wa kutoa taarifa kamili kwa wanahabari hapo baadaye kuhusu kamata kamata hiyo. Kwa habari na matukio zaidi, endelea kutufuatilia.